Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha kifaa, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure. Hii inamaanisha kuangalia kama kuna tatizo lolote lililo dhahiri katika keyboard yako, kama vile funguo zisizofanya kazi au kuingia kwa madoido yasiyotarajiwa. Unaweza kufanya hivi kwa kuangalia muonekano wa kifaa na kujaribu funguo zote. Baada ya kuthibitisha kuwa keyboard inahitaji kubadilishwa, hatua inayofuata ni kuhamasisha huduma ya kuchukua nyumbani. Kama huwezi kufanya kazi hii mwenyewe, kuna huduma nyingi zinazopatikana ambazo zinaweza kukusaidia. Hakikisha unachagua huduma inayofaa kwa ajili yako. Zaidi ya hayo, ni muhimu kufahamu bei kabla ya ukarabati. Bei hizi zinaweza kutofautiana kulingana na aina ya keyboard na huduma unayoichagua, hivyo ni vyema kufanya utafiti wa awali. Sasa hebu tuanze mchakato wa kubadilisha kifaa. Kwanza, unahitaji kuandaa zana zinazohitajika. Zana hizi ni pamoja na screwdriver, pliers na kifaa cha kuondoa funguo. Hakikisha unakuwa na sehemu mpya ya keyboard ambayo unataka kuingiza. Hatua ya kwanza ni kuondoa keyboard ya zamani. Kuanzia kwenye kona, tumia screwdriver kuondoa visanduku vya kuunganisha. Kumbuka kuweka screws mahali salama ili usizipoteze. Baada ya kuondoa screws, taratibu ondoa keyboard kutoka kwenye kidonge chake. Baada ya kuondoa, sasa ni wakati wa kuingiza keyboard mpya. Kwanza, angalia kama mzunguko wa kuunganisha unalingana na sehemu mpya. Ikiwa unahakikisha kila kitu kiko sawa, weka keyboard mpya mahali pake na uanze kuangalia screws. Hakikisha unaziweka vizuri ili keyboard iwe imara. Baada ya kuunganisha, ni wakati wa kujaribu keyboard. Unganisha kwenye kompyuta yako na uone kama funguo zinajibu ipasavyo. Jaribu kila funguo na angalia kama kuna chochote kisichofanya kazi. Ikiwa kila kitu kiko sawa, umefanikiwa. Mwisho, ni muhimu kutunza keyboard yako ili iweze kudumu kwa muda mrefu. Safisha mara kwa mara na epuka kuiacha katika mazingira yenye mvua au vumbi. Hii itasaidia kuzuia matatizo katika siku zijazo. Kwa hiyo, mchakato wa kubadilisha kifaa cha keyboard si mrefu kama unavyofikiria. Kwa kufuata hatua hizi rahisi, utaweza kufanya kazi hii mwenyewe bila matatizo yoyote. Kumbuka, ikiwa unahisi kuwa huwezi kufanya hivyo, usisite kuwasiliana na wataalamu wa huduma za kiufundi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.